Tofauti kubwa ambayo imetajwa kati ya Papa wa sasa Francis na watangulizi wake ni kuwa Papa Francis ni kiongozi anayependa mno kutangamana na wafuasi wake. Japo jambo hili ni sifa nzuri kwa kiongozi kwa upande mmoja, kwa upande mwingine ndicho chanzo cha changamoto kwa wanaostahili kumpa ulinzi.
Kumlinda Baba Mtakatifu sio kama kumlinda kiongozi mwingine yoyote wa nchi, kwa sababu katika kumlinda Baba Mtakatifu kuna ile kazi yake ambayo anastahili kutenda kama Baba Mtakatifu. Anastahili kuwa karibu sana na wafuasi wake.
Kibarua hapa kwa walinzi kikiwa ni kuhakikisha anapata ulinzi wa kutosha bila kuonekana kumzuia kutangamana na waumini wake anavyohitaji. Kwa kawaida Papa hubebwa kwenye gari lake maalum maarufu kama Pope Mobile lililotengenezwa kwa njia maalum ya kuhakikisha halipenyezi risasi. Hata hivyo, lake Papa Francis ni tofauti kidogo na lijakingwa kila mahali kama la watangulizi wake.
Baba Mtakatifu aliyoko hivi sasa utakuta kwamba anataka kutengamana na wafuasi wake sana, kwamba anataka kuwasalimia kwingine ambapo anapopitia, utakuta kwamba anataka kuwabariki watoto, na watoto pia watakuwa wanaletwa kwake awabariki. Wengine watakuwa wagonjwa pia watakuwa wanatokeleza kwamba wanataka kubarikiwa. Changamoto kwa walinzi wake ni kuweza kutofautisha wale ambao wanataka kubarikiwa na wale ambao wangependa kumdhuru Baba Mtakatifu.
Kwa kawaida jukumu la kumpa Papa ulinzi hasa anapokuwa Vatican, Roma au anapokuwa ziarani huwa mikononi mwa kikosi maalum cha walinzi wake wa asili ya Uswisi maarufu kama Swiss Guards, ambao kwa kawaida huwa si wengi.
Hiki ni kikosi ambacho kimepata mafunzo maalum ya kuweza kukabiliana na hadhari zozote ambazo zinaweza kumtokelezea Baba Mtakatifu popote aendapo.
The security agencies are ready to welcome the Pope. It's an important fact to state at this point, and the operation will typically be multi-agency.
Humu nchini, kuongezeka kwa kikosi hiki, serikali imeahidi kuwa jumla ya maafisa 10,000 wa polisi watahusika kutoa ulinzi kwa Papa na zaidi ya vijana 10,000 wa huduma kwa taifa NYS kuongezea kusaidia katika kuelekeza umati wa watu.
Tunatarajia usalama wake mkuu zaidi ukitekelezwa na vikosi vya usalama za Kenya.
Zaidi ya waumini milioni 1.4 wanatarajiwa kuwa Nairobi kuhudhuria ziara ya Papa.
Kule Kasarani ambapo atakuwa anakutana na vijana, Kangemi na hata University ground. Cha muhimu katika hizo sehemu na maybe kwenye kwingine ambako atakuwa anakutana na watawa na mapadri kule St. Mary's, utakuta kwamba kinachoangaziwa sana sana katika hizo sehemu zote ni crowd control. Je, tunaweza kucontrol watu namna gani kabla waingie?
Yote haya yakifanywa bila kuhitilafiana na utendakazi wake. Bila shaka ziara yake ya siku 3 nchini itaibua changamoto kwa kila atakayehusika kumpa ulinzi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.